Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 40, lesson 40, na katika lesson 40 tutaangalia kitu kifuatacho. Tutaangalia past perfect tense. Past perfect tense ambayo ni wakati uliopita, hali timilifu. Tayari tumekwisha kuona present perfect tense. Kwa hapa kutakuwa na mabadiliko kidogo sana kuelekea past perfect tense. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti. Tuanze moja kwa moja na mfano wa kwanza ili tuone kuna nini katika past perfect tense. Example 1. I had seen you in that house. I had seen you in that house inamaanisha nilikuwa nimekuona katika ile nyumba, au nilikuwa nimekuona ndani ya nyumba ile, au nilikuwa nimekuona kwenye nyumba ile. I had seen you in that house. Lakini pia utakumbuka kwamba katika present perfect tense, kwa wewe ambao umekuwa makini kufuatilia somo kwa somo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea ninayotoa hapa, utakumbuka kwamba katika present perfect tense tulikuwa tunatumia kiwakilishi, yani pronoun au jina noun, na unaongeza have au has. Kwa upande wa I, we, you pamoja na they ulikuwa unaongeza have, lakini kwa upande wa he, she pamoja na it ulikuwa unaongeza has. Lakini sasa kwa wakati uliopita, past perfect tense, hakuna has wala have. Has na have zote zinakuwa neno moja katika wakati uliopita, zinakuwa had. Kwa hivyo viwakilishi vyote pale ambapo ulitakiwa kuweka has au have katika present perfect, katika past perfect utaweka had kwa viwakilishi vyote, yani kwa jina moja na majina mengi utaweka had. Kwa kitu kimoja au vitu vingi utaweka had. Kwa hiyo I had seen you, I had seen you inamaanisha nilikuwa nimekuona, lakini I have seen you inamaanisha nimekuona. I have seen you, nimekuona. I had seen you, nilikuwa nimekuona. Kwa hiyo I had seen you in that house, nilikuwa nimekuona kwenye nyumba ile, au nilikuwa nimekuona ndani ya ile nyumba. Twende katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. Mfano wa pili ni hapa, example 2. You had forgotten. You had forgotten inamaanisha ulikuwa umesahau. Lakini pia kumbuka kwamba forgotten, seen, haya maneno yako katika past participle. Kama utakumbuka katika somo lililopita tulisema kwamba katika past tense unatumia past tense ya neno au ya kitendo, lakini katika perfect tense unatumia past participle ya neno husika. Kwa mfano hii forgotten inatokana na neno forget, lakini seen inatokana na neno see. You had forgotten inamaanisha ulikuwa umesahau. To take your money. To take your money inamaanisha kuchukua pesa yako. Lakini pia hapa tunaona kitendo japo kiko katika past perfect tense, lakini hiki kitendo kikiwa kimeanziwa na to huwa haijalishi iko katika wakati gani, kitabaki vile vile kilivyo. Kwa mfano hapa you had forgotten to take your money, ulikuwa umesahau kuchukua pesa yako. Lakini kama ingekuwa ni ulikuwa umechukua, hili neno take lingekaa hapa tukapata taken, you had taken, ulikuwa umechukua. Lakini maadam linaanziwa na to afu inafuatiwa kitendo, huwa haibadiliki kulingana na wakati, inabaki vile vile. You had forgotten to take your money, ulikuwa umesahau kuchukua pesa yako. Twende katika mfano unaofuata, example 3, mfano wa tatu. He had come, alikuwa amekuja. Kwa hiyo come inatokana na come. Come katika past tense inakuwa came. I came, nilikuja. I had come, nilikuwa nimekuja. He had come, alikuwa amekuja. To know, kujua. How you live, vile unaishi. Wengine wanasema vile unaishi au unavyoishi, jinsi unavyoishi, namna unavyoishi. Kwa hiyo he had come to know how you live, alikuwa amekuja kujua unavyoishi. He had come to know how you live. Lakini hapa kwenye hii unaweza kuweka jina, kwa mfano John had come to know how you live. John alikuwa amekuja kujua jinsi unavyoishi, au John alikuwa amekuja kujua unaishije. Tuende katika example 4. Example 4, she had bought. Bought inatokana na buy. She had bought, alikuwa amenunua. So many things, vitu vingi sana. Before, kabla.
She left. She left inamaanisha aliondoka. Kwa hiyo before she left, kabla ya kuondoka au kabla aondoke, wengine wanasema hivyo kwa sababu huyu ni wa kike. Kwa hiyo kabla hajaondoka au kabla aondoke, kabla ya kuondoka, she had bought so many things, alikuwa amenunua vitu vingi sana. Lakini hili neno left inatokana na leave ambayo inamaanisha ondoka. She had bought so many things before she left. Alikuwa amenunua vitu vingi sana kabla ya kuondoka, au alikuwa amenunua vitu vingi sana kabla hajaondoka. Tuenda katika example 5. Mfano wa tano, example 5. Example 5, it had taken. It had taken ilikuwa imechukua au kilikuwa kimechukua au lilikuwa limechukua. Itategemea ni nini kimehusika. It had taken. Taken inatokana na neno take ile nilikuonyesha mwanzo pale. It had taken so much time. So much time inamaanisha muda mwingi sana. Kwa hiyo it had taken so much time ilikuwa imechukua muda mwingi sana, au kilikuwa kimechukua muda mwingi sana, lilikuwa limechukua muda mwingi sana. To understand. To understand, kuelewa. Utakumbuka nimekwambia kwamba ukianziwa to kitendo kinabaki katika hali yake ile ile. Kwa hiyo it had taken so much time to understand how this machine works. How this machine works inamaanisha jinsi hii mashine inavyofanya kazi, au namna mashine hii inavyofanya kazi, au wengine wanasema namna mashine hii hufanya kazi, au namna mashine hii huwa inafanya kazi. It had taken so much time to understand how this machine works. Ilikuwa imechukua muda mwingi sana kujua jinsi mashine hii inavyofanya kazi, au ilikuwa imechukua muda mwingi sana kuelewa, to understand, kuelewa, kujua ni to know, to understand, kuelewa. Ilikuwa imechukua muda mwingi sana kuelewa jinsi mashine hii inavyofanya kazi, au ilikuwa imechukua muda mwingi sana kuelewa namna mashine hii inavyofanya kazi, au namna mashine hii hufanya kazi na kadhalika. Twende mfano wa sita, example 6. We had done. We had done inamaanisha tulikuwa tumefanya, we had done. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kwamba unaweza kunabadilisha hivi hapa viwakilishi, au unaweka jina au unaweka majina katika wingi, na unatumia vitendo hivi kwa kubadilisha badilisha. Kama taken unaipeleka kwenye sentence nyingine, au unatoa tu hii kikiwakilishi unaweka kingine, ili kufanya mazoezi tofauti tofauti kwa kutumia hivi vitendo ambavyo tunaviona hapa. We had done, tulikuwa tumefanya. Na hili neno done ni past participle ya do, kwa hiyo done imetokana na do. We had done everything early, tulikuwa tumefanya kila kitu mapema. We had done everything early, ambapo ukitaka kusema tulikuwa tumefanya kila kitu mapema kabla hujaja, utasema we had done everything early before you came. Came imetokana na come, kwa sababu came ni past tense ya come, lakini past participle ya come utakumbuka inabaki come vile vile. We had done everything early, tulikuwa tumefanya kila kitu mapema. Example 7, mfano wa saba. They had lost. They had lost inamaanisha walikuwa wamepoteza. They had lost. Hope, tumaini, au wengine wanasema matumaini. Kwa hiyo they had lost hope, walikuwa wamepoteza tumaini. Wengine wanasema walikuwa wamepoteza matumaini. They had lost hope. Twende katika hatua nyingine inayofuata. Sasa hatua hii ni ya kuuliza swali. Utakumbuka katika present perfect tense tulikuwa tunauliza kwa swali kwa kuanza na have au has. Kwa mfano, have you come? Umekuja. Has she come? Amekuja, na kadhalika. Sasa hapa kwa upande wa past perfect tense tunaanza pale pale ambapo itakiwa iwe have au has, tunaweka had. Kwa hiyo tunaanza had you forgiven me? Had you forgiven me? Ulikuwa umenisamehe? Had you forgiven me? Majibu yanaweza kuwa kwa mfano yes, I had forgiven you. Ndiyo, nilikuwa nimekusamehe. Yes, I had forgiven you. No, I had not forgiven you. No, I had not forgiven you. Hapana, sikuwa nimekusamehe. Au wengine wanasema hapana, nilikuwa sijakusamehe. Had not inaweza ikakusanywa tukapata hadn't. Kwa hiyo unaweza kusema I hadn't forgiven you. I hadn't forgiven you. Nilikuwa sijakusamehe au sikuwa nimekusamehe. Twende namna nyingine ambavyo unaweza kujibu hili swali. Unaweza kusema yes, I had forgiven you from the bottom of my heart. Yes, I had forgiven you from the bottom of my heart.
Sasa the bottom of my heart wanasema wengine kilindi cha moyo, yani maanake ndani moyoni chini kabisa, yani sehemu ya ndani kabisa ya moyo. Maanake huyu mtu umemsamehe kweli kweli bila kuacha kitu chochote moyoni mwako. Ndio utasema I had forgiven you from the bottom of my heart. Nilikuwa nimekusamehe toka kwenye kilindi cha moyo wangu, au toka ndani ya moyo wangu, au ndani kabisa ya moyo wangu. I had forgiven you from the bottom of my heart. Lakini pia hata kama ni mtu unamsamehe kwa wakati huo, unaweza kumwambia I forgive you from the bottom of my heart. Ninakusamehe kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Jibu lingine pia linaweza kuwa kama ifuatavyo. Hii ni mifano tu, lakini unaweza kuwa na majibu tofauti tofauti kwa swali hili. Yes, I had forgiven you and forgotten. Yes, I had forgiven you and forgotten. Ambapo unaona kuna forgiven na forgotten, vyote haya maneno mawili ni kwa sababu ya hii hapa had imeunganishwa na neno and, ambayo utamaanisha nilikuwa nimekusamehe na kusahau, au unaweza kusema nilikuwa nimekusamehe na nilikuwa nimesahau. I have forgiven you and forgotten. Nilikuwa nimekusamehe na kusahau. Twende katika mfano mwingine wa swali ambao ni huu hapa. Had Deborah gone home? Had Deborah gone home? Deborah alikuwa ameenda nyumbani? Yes, she had gone home. Ndiyo, alikuwa ameenda nyumbani. Yes, she had gone home. No, she had not gone home. Hapana, hakuwa ameenda nyumbani. Au wengine wanasema hapana, alikuwa hajaenda nyumbani. No, she had not gone home. Twende katika mfano mwingine, example 3, na wenyewe ni kwa upande wa kuuliza swali. Had James finished his homework? Had James finished his homework? James alikuwa amemaliza kazi yake nyumbani? Au wengine wanasema je, James alikuwa amemaliza kazi yake nyumbani? Majibu yanaweza kuwa kwa mfano yes, he had finished his homework. Yes, he had finished his homework. Ndiyo, alikuwa amemaliza kazi yake nyumbani. Au no, he had not finished his homework. No, he had not finished his homework. Hapana, alikuwa hajamaliza kazi yake ya nyumbani. Mfano mwingine ni nambari 4. Number 4. Had they forced you to do this work? Had they forced you to do this work? Inamaanisha walikuwa wamekulazimisha kufanya kazi hii. Hili neno forced linatokana na neno force. Kwa hiyo ukitoa hii neno d unapata force ambayo ni kulazimisha. Had they forced you to do this work? Walikuwa wamekulazimisha kufanya kazi hii? Majibu yanaweza kuwa yes, they had forced me to do this work. Yes, they had forced me to do this work. Ndiyo, walikuwa wamenilazimisha kufanya kazi hii. Jibu lingine pia linaweza kuwa la kukataa na kusema no, they had not forced me to do it. Hapana, hawakuwa wamenilazimisha kuifanya. It, kuifanya, kwa sababu ni kazi. They had not forced me to do it. I just did it willingly. I just did it willingly inamaanisha niliifanya tu kwa utashi au nilifanya kwa kutaka mwenyewe. I just did it willingly. Lakini ukitoa neno just itakuwa I did it willingly, nilifanya kwa utashi au nilifanya kwa kutaka mwenyewe. Lakini I just did it willingly, nilifanya tu kwa kutaka mwenyewe. No, they had not forced me to do it. I just did it willingly. Hapana, hawakuwa wamenilazimisha kuifanya, nilifanya tu kwa kutaka mwenyewe, au wengine wanasema kwa kutaka kwangu. Twende katika mfano mwingine, example 5. Example 5. What had she forgotten? What had she forgotten? Tukitoa neno what kwanza tunapata had she forgotten, inamaanisha alikuwa amesahau. Na ukiliongeza what tunapata nini? Alikuwa amesahau nini? What had she forgotten? Alikuwa amesahau nini? Au alikuwa amesahau kitu gani? Majibu yanaweza kuwa kwa mfano she had forgotten her laptop. She had forgotten her laptop. Alikuwa amesahau laptop yake. She had not forgotten anything. She had not forgotten anything. Hakuwa amesahau kitu chochote. Twende katika swali lingine ambalo sasa ni swali la mwisho, alafu tutakuwa na vitu vingine vya kumalizia navyo ambavyo ni maneno na kuona vile yanavyobadilika kutoka katika hali ya kawaida kwenda katika past participle. Tutaona maneno kadhaa ambayo mengine yako humu na kuna nyongeza kidogo ya yale ambayo Hayako hapa, lakini ya kuweza kusaidia kufanya mazoezi kupitia sentence tofauti tofauti. Number 6, why had you gone there? Why had you gone there? Kwa nini ulikuwa umeenda pale, au kwa nini ulikuwa umeenda kule, au kwa nini ulikuwa umeenda huko? Why had you gone there? Jibu linaweza kuwa kwa mfano, it's because I had nowhere else to go. It's because I had nowhere else to go. Ni kwa sababu nilikuwa sina mahali pengine popote pa kwenda. Ni kwa sababu nilikuwa sina mahali pengine popote pa kwenda. It's because I had nowhere else to go. Ambapo ukitoa ile neno else unapata it's because I had nowhere to go. Ni kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda. It's because I had nowhere to go, au ni kwa sababu sikuwa na mahali popote pa kwenda. Lakini ukiongeza hili neno else inakuwa pengine. Kwa hiyo it's because I had nowhere else to go, ndipo tunapata ni kwa sababu sikuwa na mahali popote pengine, au ni kwa sababu sikuwa na mahali pengine pa kwenda. It's because I had nowhere else to go. Kitu cha kuzingatia ni kwamba kwa upande wa simple past tense kitendo kitabadilika kwenda kwenye past tense. Yaani kwa mfano kama neno go kwenye simple past tutapata I went, nilikwenda, past tense. Na utakumbuka kwamba nikwambia kama haya maneno hujui vile yanavyobadilika na namna ya kupata haya mabadiliko, kama una mtu yeyote ambaye unajua anafahamu Kiingereza, unaweza ukawa unamuuliza tu kwamba niambie past tense ya neno fulani. Kwa mfano naomba uniambie past tense ya go, atakwambia. Alafu utafanya mazoezi sasa kupitia haya masomo kwamba simple past tunatunga sentence vipi, alafu unachukua lile neno ambalo ameshakubadilishia katika past tense unalitumia pale. Kwa mfano labda ulikuwa hujui go past tense yake ni ipi, akishakwambia ni went, utasema I went, nilikwenda. Lakini pia kama utataka mabadiliko kwenda katika past participle kwa upande sasa wa perfect tense, iwe ni past perfect tense, iwe ni present perfect tense au ni future perfect tense, unatumia past participle ya kitendo. Kwa hiyo kwa mfano kama neno go haujui past participle ya go, utamwambia mtu naomba uniambie past participle ya go. Akishakwambia kwamba ni gone, utajua kwamba I have gone inamaanisha nimekwenda, I had gone inamaanisha nilikuwa nimekwenda, au I will have gone itamaanisha nitakuwa nimekwenda na kadhalika. Kwa hiyo sio lazima uwe unaweza kuyakariri yote kichwani, lakini unaweza kutafuta tu namna ya kupata msaada kwa mtu anayefahamu au anakusaidia kuyabadilisha, huku ukikariri moja moja. Baada ya kufanya mazoezi kadhaa kwa bidii, utakuwa huna shida tena kujua kwamba neno gani linabadilika kutoka neno linabadilika vipi kutoka katika hali ya kawaida kwenda kwenye past tense au kwenda kwenye past participle. Utakuwa tayari yako kichwani tu, utakuwa unaweza kuongea kwa urahisi bila kuanza kujiuliza uliza. Lakini inahitaji mazoezi kwa bidii na kuweza kutofautisha kwamba past tense inakaa wapi na past participle inakaa wapi. Tuanze na haya maneno ambayo tuna neno la kawaida na past participle yake. See, ona. Seen, past participle. Forget, sahau, past participle forgotten. Neno lingine ni come, kuja au njoo. Come ndio past participle. Buy, nunua, past participle bought. Take, chukua au peleka, past participle taken. Do, fanya, past participle done. Lose, poteza, past participle lost. Twende kwa maneno mengine pia ya kumalizia. Forgive, past participle forgiven. Go, past participle gone. Finish, past participle finished. Go ambayo inamaanisha enda, unenda. Forgive, samehe. Finish, maliza. Force, lazimisha, past participle forced. Leave, ondoka, past participle left. Teach, Fundisha, past participle taught, taught. Twende sasa katika mapitio ya mwisho ya hizi sentensi zote ambazo tumeziona pamoja na maneno yake. Nitasoma kwa Kiingereza tu na kila kitu nitakisoma mara moja. Number 1, I had seen you in that house. Number 2, you had forgotten to take your money. Number 3, he had come to know how you live. Number 4, she had bought so many things before she left. Number 5, he had taken so much time to understand how this machine works. Number 6, we had done everything early. Number 7, they had lost hope. Number 1, had you forgiven me? Yes, I had forgiven you. No, I had not forgiven you. Had not equals hadn't. Yes, I had forgiven you from the bottom of my heart. Yes, I had forgiven you and forgotten. Number 2, had Deborah gone home? Yes, she had gone home. No, she had not gone home. Number 3, had James finished his homework? Yes, he had finished his homework. No, he had not finished his homework. Number 4, had they forced you to do this work? Yes, they had forced me to do this work. No, they had not forced me to do it. I just did it willingly. Number 5, what had she forgotten? She had forgotten her laptop. She had not forgotten anything. Number 5, why had you gone there? It's because I had nowhere else to go. Simple past. Kwa kwenye simple past tense utatumia past tense ya kitendo. Past perfect tense utatumia past participle ya kitendo. Number 1, see, seen, forget, forgotten, come, come, buy, bought, take, taken, do, done, lose, lost, forgive, forgiven, go, gone, finish, finished, force, forced, leave, left, teach, taught.